Ni miaka 20 ya King Kiba, anniversary kubwa sana hii. Alikiba amefanikiwa kutimiza miaka 20 kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Siku ya leo rasmi Jumapili ya tarehe 10, Alikiba ameenda kuhakikisha kwamba anasherehekea na watu wengi sana ambao wamehakikisha yeye kiwango chake au kipaji chake kufikia mpaka hapa kilipo. Ni kitu kikubwa ambacho amekuwa akifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Hivyo kwa mara nyingine tena tunashuhudia baada ya miaka 10 ya Diamondplatnumz kufanyika Kigoma, baada ya watu wengine pia kufanya miaka kadhaa anniversary zao, kutimiza miaka kadhaa kwenye muziki, basi Alikiba naye ameamua kufanya hivyo kwenye muziki wake. Sasa kikubwa ambacho kimetrendi siku ya leo hususan kwenye miaka yake hiyo 20 ya muziki wa Bongo Flava, amemwalika pale Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia wamealikwa watu wakubwa sana ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine kwenye mchango mkubwa sana wa Alikiba kukua mpaka kufikia hapa ambapo amefikia. Rasmi Alikiba ametambulisha redio yake mpya ambayo kwa yeye kwa mujibu wake ameipa jina la Crown FM. Kwa mara ya kwanza Alikiba ametambulisha redio yake na masafa ni 92.1. Unafahamu kwamba yeye sio mtu wa kwanza kumiliki redio hapa Tanzania, ni miongoni mwa watu wengi ambao wanamiliki redio. Majizo ana redio, lakini pia Diamondplatnumz redio, Wasafi FM pale, lakini pia Clouds pale wana redio ambayo inamilikiwa na Joseph Kusaga. Watu wengi sana wana redio, kuna Uhuru, kuna CCM pia na redio yao, kuna Bongo FM, kuna redio nyingi sana mjini. Lakini kwa mara nyingine tumeongeza redio nyingine hapa Tanzania, Crown FM, ambayo Dar es Salaam ni 90.1, Zanzibar 90.1, Tanga 90.1 na Pwani pia 92, 92.1, Dar es Salaam 92.1, Zanzibar 92.1, Tanga 92.1, Pwani. Rasmi mwimbaji star wa muziki wa Bongo Flava Alikiba usiku wa leo ametambulisha rasmi biashara yake mpya ya redio kwa kuizindua rasmi stesheni yake mpya iitwayo Crown FM 92.1 ambayo inasikika Dar es Salaam, Zanzibar, Tanzania, Tanga na Pwani. Endelea kuwa karibu ili kujua mengi sana ambayo amefanya Alikiba. Wewe una maoni gani kupitia haya ambayo Alikiba ametambulisha siku ya leo? Sio kitu kidogo, hichi ni kitu kikubwa sana. Kama uko ufahamu ni kwamba kununua masafa tu sio mchezo, ni zaidi ya B1 kuhakikisha kwamba unanunua masafa kuwa na redio yako na masafa mengi kama ambavyo umeona kuna baadhi ya media kama Wasafi, Furaha FM wameenda kuchukulia masafa Zanzibar kule, kwa sababu hapa Dar es Salaam masafa kama ameshatekwa hivi na watu wakubwa wameshachukua masafa mengi sana, hivyo ni ngumu kupata masafa, lakini yeye amefanikiwa kupata masafa yake 92.1 Crown FM. Kuna baadhi ya komenti nyingi sana watu wameenda kuhoji kwamba imekuwaje, kwa nini isiitwe Kings, kwa nini isiitwe Kings FM, lakini pia imeenda kuitwa Crown FM. Huyu anasema kachelewa sana. Da, anyway, congratulations to him King. Anamwambia Alikiba amechelewa. Huyu anasema maisha haya katangulia sio kufika. Mungu ndiye anayepanga wangapi tutafanikiwa. Alikiba ana hela kumbe haonekani jamani, hongera sana. Huyu amesema bado mjomba Nchumali aje na Tandahimba au Range FM. Huyu ameandika hivyo. Mwingine amesema kubwa hii, kwa nini hakuita Kings FM? Mwingine hapa akamjibu akamwambia bwana Kings FM ipo. Kiukweli ndiyo Kings FM ipo. Huyu anasema wasanii wa Bongo Movie lini na nyie mtafungua redio zenu? Huyu amesema vita ya Kiba na Timondi bado ni mtiti. Wangapi tunasubiri Konde FM? Huyu amesema nyimbo za WCB vipi zitapigwa au hataki shobo? Ngoja na mimi nifungue Rumion FM 88.5. 88.5 ni Clouds Dar es Salaam, hiyo Pwani na Zanzibar. Huyu amesema hongera nyingi, fursa kwa wanahabari. Huyu amesema Crown tena majina yote hayo mjini. Yeye ameamua kuchagua Crown kwa mujibu wake. Wasafi kwisha habari yao. Huyu mwingine amesema wadau wetu tusiache kusikiliza redio yetu pendwa Crown FM. Team Crown, Team Crown, Team Crown. Atafanya kule uchafuni bosi ashikwe na chango. Uchafuni kwa maana kwamba WCB Wasafi, kwa maana kwamba Diamondplatnumz atashikwa na chango baada ya kusikia kwamba Alikiba amezindua redio yake rasmi. Mwingine amesema huu mwaka tutaona mengi. Kwa hiyo Crown FM. Mimi nafungua Subaru FM 12.1. Bwana ya masafa yake bwana, hamna masafa yanayoanza na 12. Huyu amesema King always, watu wana hela wanazificha.
Kiba kafungua redio, mnaanza taja Wasafi wa Tanzania tupoje? Kila mmoja ashinde mechi zake jamani. Lazima watafuata nyasi, lazima wafuate nyaza raisi, yaani president. Huyu alikuwa anamaanisha nyayo za rais ya president. Sasa sijajua president ni nani. Dodoma vipi? Huyu ameuliza. Ngoja nasema hapa kachemsha King. Kwani lazima waigane kila kitu na mwenzake? Konde Boy atakuja na Range FM. It is getting hot. Congrats King. Huyu ameandika hivyo. Hizo ni baadhi ya komenti nyingi, komenti chache katika zile nyingi ambazo watu wengi wameenda kucomment kuhusiana na Alikiba kuzindua redio yake rasmi ambayo mwenyewe ameibariki jina na kuiita Crown FM. Wewe kama wewe una maoni gani kupitia haya? Niandikie kwenye comment hapo chini unipe maoni yako kwa kile ambacho amekifanya Alikiba kuzindua redio yake rasmi mpya ambayo mwenyewe amebariki Crown FM. Wengine wamekuwa wakihoji hapo kwa nini isingeitwa Kings FM, ingekuwa poa sana. Kings FM ipo, kuna redio inaitwa Kings FM, ingekuwa ni ngumu kidogo kwa yeye kuhakikisha kwamba anachukua lile jina na yeye kuita Kings FM. Changamoto zingekuwa hapo, usajili ushakamilika kule na yeye angesajili vipi na vitu kama hivyo. Andika kwenye comment hapo uniambie ushauri wako ni upi kuelekea uzinduzi huu wa Alikiba kuzindua redio yake. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dylan, hakikisha kama unaendelea kufuatilia BIN K TV kwa habari nyingi na taarifa motomoto kupitia hapa. Karibu sana.